Tena wapendwa watazamaji, na leo kwa mara nyingine tena tunaweza kukutana na leo tunakwenda kuongelea jinsi ya kumfanya mtu angalie video yako kwa muda mrefu, kitu ambacho kinaweza sababisha upate watch time ya masaa 4000 kwa urahisi zaidi. Unajua unaweza ukatengeneza video YouTube afu ukaipost ukashare kwa watu, watu wakaiplay, afu watu wasimalizie kutizama video yako. Hiyo inasababishwa na vitu kadhaa na inatakiwa useti vitu ili kuhakikishia mtu kwamba anaendelea kutizama video yako. Cha kwanza kinachosababisha mtu aendelee kutizama video yako ni kwanza quality ya video ilivyokaa, pili maelezo kwenye description, na tatu mambo yawe yanabadilika badilika kwenye video. Kama mfano una shoot ni unafundisha mfano jinsi ya kupika, kipindi unaonyesha jinsi ya kupika, jitahidi sana uonyeshe mwingine mazingira tofauti tofauti ambayo yanahusu jinsi ya kupika. Hii inafanya mtu asichoke kuangalia video yako na akae kwa muda mrefu, na muda mwingi huwa anajiuliza nini kitatokea hapo mbele, nini kitatokea hapo mbele. So unapokuwa una shoot video au unaandaa video yako, lazima uzingatie kitu cha kwanza ni quality ya video, alafu pili uweke maelezo ya video vizuri ya kueleweka ili mtu aelewe. Kitu kingine ambacho watu wanafeli sana kufanya watu waendelee kutizama video zao ni introduction. Introduction ni kitu kigumu sana kwa watu wengine, maana unawezekana mtu akaandaa video yake, ni video nzuri na maana inaelimisha, na labda huyo ambaye ameisearch hiyo inaweza kumsaidia, lakini introduction inamfanya mtu akacancel ile video na kutafuta video nyingine. Kwa mfano wewe una hiyo video yako umeelezea jinsi ya kuposti picha Facebook. Sasa pale kabla video yako hujaanza, jitahidi umpe mtu introduction, mwambie katika video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuposti picha kwenye Facebook kwa hivi mbwembwe nyingi, kisha umalize. Jitahidi usichukue muda mwingi kujielezea, chukua sekunde chache tu kama sekunde 10, 11, 15 mwisho kutoa introduction ili mtu aelewe hii video nitakwenda kuelewa hichi, nitaenda kupata kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Ujitahidi sana sana sana, usimpotezee mtu muda, au usianze tu video moja kwa moja, watu wengine hawatakuelewa. Unaona? Yaani jitahidi introduction yako iwe inaeleweka. Inaweza kusababisha mtu akakaa na kuangalia video yako kwa muda mrefu sana. Maana kuna watu wanatengeneza tu videos, wanatengeneza content zao na kuupload moja kwa moja kwenye YouTube bila kuandaa introduction, kumuelewesha mtu, subscribers wake, viewers wake kuwa katika video hii nitakwenda kuelezea kina hiki. Hata kwenye description pia ni sehemu nzuri ya kutoa introduction ya video yako. Unaweza ukaandika katika video hii nimeonyesha au nimeelezea jinsi ya kupost picha kwenye Facebook kwa kutumia simu ya smartphone au simu yako ya mkononi, ni hivi na hivi na hivi. Hatua hii unatoa mambo nyingi, lakini sehemu ya description ya maelezo nayo ni sehemu muhimu ya kutoa nani introduction. Yaani mtu usipompa introduction hataelewa kwenye hii video atapata nayo. Ndio maana unajikuta video yako ina views, ina viewers wengi, lakini watch hours ni chache. Maana watu wanaanza tu kabla hata hujaanza kuonyesha kile ambacho video yako inahusu, watu wana skip, wanaingia katika video nyingine, wana cancel. Maana yake hiyo itasababisha watch hours wako, watch time ziwe chini. Lakini ikiwa umempa introduction nzuri, wengi watakuwa wanatizama mwanzo hadi mwisho. Unaona? Hiyo ni mbinu ya kwanza ya kufanya ili uwe unapata watch time nyingi kwenye video zako na watu wanaangalia video zako mwanzo hadi mwisho. Jitahidi introduction yako iwe inaeleweka. Pia thumbnail. Thumbnail ni kitu cha muhimu sana kipindi unaandaa video yako. Jiandae kutengeneza thumbnail nzuri ambayo itamvutia mtu kabla hata hajaplay video yako. Au mfano umeishia kwenye mitandao ya kijamii, mfano Facebook, mtu akiona umedesign ile thumbnail yako, jitahidi imvutie mtu mpaka aende aplay video yako, na hakikisha thumbnail na video yako vinaendana. Maanake kama amevutiwa na thumbnail, yaani ana uhakika pia video inashabiliana na ile thumbnail. So unampa mtu nani thumbnail iko hivi afu video yenyewe inaelezea hivi, hamna, utapoteza watu wengi na utakuwa unakosa watch time mara nyingi. Kwa hiyo kabla kuandaa video yako au kama unapangilia kutengeneza video fulani, kaa chini design, na kama uwezo unaweza ukatafuta mtu akadesign hiyo thumbnail, baadaye ukaiweka hiyo thumbnail. Maana hata mtu akisearch akiona tu, kwa sababu kwenye matokeo utatokea videos nyingi. Ikiwa wewe umetengeneza thumbnail nzuri, mtu akiona ile thumbnail lazima ataplay video yako. Akisikia introduction nzuri, umemuelewesha vizuri, ataweza kupata nini katika video hii, ataendelea kutizama video yako.
Akisoma maelezo yanamuelewesha vizuri zaidi kuliko hata introduction, pia ataendelea kutizama video yako, na kama atakuwa na uhitaji zaidi wa kupata video kama hizo na anategemea kupata video nzuri kama hizo, basi hatakosa kusubscribe kwenye channel yako. Hayo ni machache ambayo nimekwenda kukuandalia katika siku ya leo. Asante kutembelea channel yangu, kulike na comment, maana kuna ushauri mwingi ambao tunakwenda kutoa katika channel hii na maujanja mengi mengi ambayo yanahusu editing, money making na social media mbalimbali kama Facebook, YouTube, Instagram na kadhalika, na jinsi ya na blogging zote hapa utazipata hapa. Cha muhimu tu usisahau subscribe, kulike na comment. Asante, tutaona katika wakati mwingine. Chao.